Mheshimiwa Spika, naomba nipewe fursa kutoa maoni yangu kuhusu hoja iliyowasilishwa bungeni na mbunge wa Malishoni Mheshimiwa Patakazi. Mheshimiwa Spika, naomba nipewe fursa kutoa maoni yangu kuhusu hoja iliyowasilishwa bungeni na mbunge wa Malishoni Mheshimiwa Patakazi. Weka makala haya katika muktadha wake. Tumeshaambiwa tu ni mazungumzo ya bungeni. Si imeshaandikwa tayari? Eleza sifa za mazungumzo yanayofanywa katika muktadha huu uliotaja. Kwanza, bungeni kuna kuchanganya ndimi. Kuna kuchanganya ndimi wakati mwingine. Kuna matumizi ya lugha ya Kiingereza. Kuna matumizi ya lugha ya Kiingereza hasa katika masuala nyeti kama kusoma kwa bajeti. Kuna matumizi ya uwili lugha hasa katika mijadala bungeni. Kwa hivyo wanatumia Kiswahili na Kiingereza. Baadhi ya wabunge hawatumii Kiswahili sanifu. Urasmi wa matumizi ya lugha hutegemea mada inayozungumziwa. Wakati mwingine lugha yenye ucheshi hutumiwa. Msamiati wa heshima kama vile mheshimiwa mbunge, mtukufu rais, mheshimiwa spika hutumiwa pale unapokirejelea cheo cha anayehusika. Msamiati maalum wa bunge hutumiwa kama vile hoja, spika, maswada, wasilisha maoni na mjadala. Kwa hivyo swali, soma hilo swali ambalo lilikuwa hapo, soma sina.
Akitabasamu na kunyanyua mabega. Kumbuka mlikuwa hamjazaliwa. Yona, basi mbona usimuulize nduguye, akiashiria kwa vidole. Salim, huku akikunja uso na kutupa mikono. Ondoka hapa mara moja. Tambua sifa ya lugha inayobainika katika maneno yaliyopigiwa mstari katika mazungumzo haya.
Kwa hivyo hayo ni matumizi ya viziada lugha au ishara, viziada lugha. Viziada lugha au ishara, lugha ishara. Swali la pili.
Eleza sababu nne zinazoweza kuwapeleka wazungumzaji kutumia mtindo huu.
Kwanza, hali ya hisia ya mzungumzaji. Mimi husema hisia za mzungumzaji, hali ya hisia ya mzungumzaji, yani zile hisia, unahisi nini? Hisia za mzungumzaji. Pia unatumia viziada lugha kuwanasa wasikilizaji, kuwanasa wasikilizaji, kuwavutia wasikilizaji, kuwanasa wasikilizaji, kuwavutia wasikilizaji, kuwavutia wasikilizaji. Pia kuna mazoea, una umezoea kutumia viziada lugha na yale mazoea ya kutumia viziada, kuficha siri, kuficha siri. Swali la ba, soma swali hilo.
Umemtembelea gavana wa kaunti yako ili kuomba msaada wa kulipa karo. Fafanua sifa tano lugha utakayotumia.
Lugha ambayo utatumia kwa gavana, umeenda kuomba nini? Msaada, si ndio? Kwa hivyo jambo la kwanza unatumia lugha ya heshima. Unatumia lugha ya heshima au unaweza kusema ile lugha ya adabu. Na unadondoa mifano, unasema unaweza kutumia lugha ya heshima, unasema bwana, bwana gavana, mwiti gavana au mwiti jina lake, unamuita bwana. Unamwambia tafadhali, hayo maneno ya adabu ya heshima, tafadhali, naomba. Pili, kurejelea wahusika kwa vyeo vyao. Unarejelea wahusika kwa vyeo vyao. Si umeenda kuomba msaada. Kwa hivyo wakati unazungumza unaanza na gavana. Au kabla hata hujaingia kule, ama unamuita mheshimiwa, mheshimiwa. Hata kabla hujaingia pale unaweza kukutana na polisi, si ndio? Utaanza pale, utaanza vipi? Afande, si ndio? Au kama ni kopro unampa cheo chake. Kwa hivyo kuna kurejelea wahusika kwa vyeo vyao kama vile gavana, mheshimiwa. Kuna matumizi ya lugha rasmi. Wale kuna matumizi ya lugha rasmi, anakuambia utapokea hundi ya shilingi 20,000. Utapokea hundi ya shilingi 20,000. Kwa hivyo unaweza kudondoa mfano wote ule. Kwa hivyo kuna matumizi ya lugha rasmi, kuna matumizi ya lugha sanifu. Unaenda pale kuomba msaada. Kwa hivyo utaenda pale uanze kuzungumza lugha ya mtaani. Lazima utumie lugha sanifu. Bwana gavana, naomba unisaidie. Unisaidie ama? Unisaidie. Kuna matumizi ya msamiati wa kipekee unahusiana na karo. Kuna matumizi ya msamiati wa pekee unahusiana na karo kama vile elimu, muhula. Kuna matumizi ya msamiati wa pekee unaohusiana na karo kama vile elimu, muhula. Mwisho kuna kuchanganya ndimi. Kuna kuchanganya ndimi. Kwa hivyo unaweza kuwa unazungumza Kiingereza na unachanganya na Kiswahili. Kuna kuchanganya ndimi.